Pale ambapo umelala alafu unaota ndoto unaona unatembea na mwanamke ambaye ni kahaba au unatembea na mwanamke ambaye ni malaya kwenye ndoto, na unajiuliza kwamba kwa nini niote ndoto natembea na mwanamke kahaba au nitembee na huyu mwanamke ambaye ni malaya, na unaona kabisa amejipodoa kwa namna ya ukahaba, amevaa mavazi ya ukahaba, na unajiuliza kwamba kwa nini niote ndoto ninatembea na mwanamke huyu, na pengine unakuta ukaota kabisa unafanya naye mapenzi kwenye ndoto yako. Sasa ishara ya namna hiyo kinabii au kiroho, pale ambapo unaota ndoto ya namna hiyo, manake ni Yesu mwenyewe anajaribu kukuonyesha kwamba ndani ya moyo wako umesukumiziwa roho ya uasi na roho ya usaliti, kwa sababu ukiota ndoto ya namna hiyo, pale ambapo unaona mwanamke kahaba, unaona anatembea pamoja na wewe na hataki kukuachilia, yuko pamoja na wewe, elewa kabisa ndani yako kuna roho ya uasi na ukengeufu ambayo imesha kuvaa automatic. Na unasema unaongea nini kuhani? Iko hivi, ninapoongelea roho ya uasi naongelea roho ya kukengeuka katika maagizo ya Bwana au kuacha amri za Bwana. Ni pale ambapo tunasema kama ulikopo ni mtumishi, mwana maombi, mhubiri, mwimbaji, ni mtu ambaye unaishi maisha matakatifu, alafu then ukaja kuota ndoto ya namna hiyo, manake ni Bwana mwenyewe anakuonyesha kwamba ndani yako kuna roho imesha kuingia ya uasi, roho ya ukengeufu. Hata Yuda naye alipoingiwa na roho ya shetani, roho ya uasi, akajikuta amemwasi Bwana na akaanza kutenda mambo yasiyompendeza Bwana. Sasa kiroho, ukiota ndoto ya namna hiyo, ukiona unatembea na mwanamke ambaye ni kahaba, manake ni Roho Mtakatifu mwenyewe anakuambia kwamba ndani yako kuna roho imesha kuingia, kwa sababu huyo mwanamke ni Yezebeli mwenyewe aliyebeba anguko lako. Huyo mwanamke ni Delila mwenyewe aliyebeba anguko lako. Kwa hiyo ishara ya namna hiyo kiroho, pale ambapo utaiona au pale ambapo utaiota, unahitaji haraka sana uingie kwenye maombi ya toba. Unahitaji haraka sana kutengeneza tunasema fellowship yako baina yako wewe na Mungu kwa haraka sana. Zipo ndoto za kuzipuuza na za kuzidharau, lakini ndoto ya namna inapokujia, my friend, unahitaji haraka sana kurudi mbele za Mungu kwa toba na kwa rehema, kwa sababu ishara ya namna hiyo pale ambapo ukaiota na ukaidharau, elewa kabisa kuna mapigo ya Mungu yatakuja, yatakupata, kwa sababu alikuletea taarifa mapema, lakini ukadharau na ukapuuza. Kwa hiyo ni muhimu sana ukasimama katika maombi ya toba na rehema. Mungu akubariki, Mungu akutunze.